Mwaka 2019, 2019 kule Doha, Qatar, huyu mwanariadha kutoka Uganda aliwashangaza wengi na kuleta nishani ya dhahabu na yuko nafasi ya pili sasa. Huku mbele anaongoza ni huyu Sylvia Chesebe ambaye alituletea nishani katika wale masters, katika mashindano ya masters aliweza kuleta nishani. Haya, Sylvia Chesebe anaongoza nafasi ya pili, bingwa wa dunia 2019 kule Qatar Doha, ambaye anaitwa Nakai Halima kutoka Uganda. Haya, kipindi cha lala salama, sekunde 59. Wamepita mzunguko na sekunde 59. Huyu mwanariadha kutoka Uganda ameniambia yuko tayari kwa timu ya A ya timu ya Uganda ambaye anaenda kwa michezo ya ulimwengu ya World Indoor Games. Yuko mbele sasa huyo mwanariadha Nakai Halima kutoka Uganda anaongoza. Huku nyuma Wakenya wanamkodolea macho, sijui mambo yatakuwa vipi sasa. Kumbuka hii ni mchujo, kesho ndio itakuwa ni fainali. Haya, mita 200 sasa wanakuja sasa, mita 200, mita 180. Uganda wamekataa kule mbele. Huyu ni former world champion mwanariadha huyu Nakai Halima kutoka Uganda. Pigeni makofi wa Kenya, tuonyeshe ukarimu wetu. Huyu mwanariadha kukubali hata kukimbia, amekuja hapa weekend meeting yetu na kufanya mashindano yetu kuonekana ni ya international event. Ndio huyu anamaliza dakika 2 sekunde 2.53.
Bila shaka tunamkaribisha hapa Kenya. Manake Kenya ama jamhuri letu la
Basi shindano limeanza maridadi kabisa, mchujo wa pili mita 800 akina dada Karen Chemngeno kule mbele ndiye anaongoza. Karen Chemngeno, mizunguko ni miwili, kipenda mizunguko ni miwili, na kila mmoja ajaribu kuona mambo yatakuwa vipi katika mbio hizi. Kumbuka hii ndio mashindano ya mwisho kabla kuchagua wale ambao wataitwa katika trials za All African Games. Kumbuka chama cha riadha nchini kitateua wale wanariadha ambao watakuja mbio za majaribio ya All African Games ambayo iko tarehe 16, 17 mwezi wa Februari. Kwa hivyo wanariadha wako mbioni, angalau mtu kujiandikisha jina lake hapo kuona mambo yatakuwa vipi. Haya, huyu anaongoza hapa mbele ni Lilian Odira wa Magereza, pia anaongoza hapo mbele katika mbio hizo za mita 800 kwa kina dada. Mzunguko wa kwanza sekunde 62. Haya, safari ya baba ni macheo, kila mmoja anapambana. Kumbuka hii ni mita 800, kila mmoja anatafuta tikiti ya kuingia fainali ya kesho na kwenda maridadi pale. Kumbuka akina dada wako na michujo minne, hiyo ni mchujo wa pili, wako na michujo minne, michujo ni minne na hii ni ya pili. Haya, anakuja maridadi hapa kuja kumaliza kwenye mchujo huo wa mbio za mita 800 kwa kina dada 204, 205, namna hiyo. Haya.
800 meters, semifinals number 2 for women's 800 meters. So once again, we mentioned that the world record is still held by Jarmila Kratochvilova, formerly from Yugoslavia, and the Kenya national record 1 minute 54.01 held by Pamela Chelimo. And the world champion, we are proud to have the world champion from 2023 Budapest in Mary Moraa.
Aliniambia aliwachia Buseti kazi ili Buseti aendelee kutoka hapo. Kwa hiyo kwa meza namuona hapo. Haya, mchujo mwingine kwa upande wa kina dada kuja kumaliza katika nafasi hizo bora 205, 06, 07, 209, 210. Na shindano la kina dada mchujo wa mwisho mita 400, tunaye wanariadha kutoka Masters. Kumbuka Masters kule Afrika Kusini walituletea nishani nyingi za dhahabu wakiwa chini ya Dr. Oscar Tamuya ambaye ndiye kiongozi ambaye anasimamia akiwa Secretary General wa Masters. Na Masters pia wamepata nafasi pia kujipima nguvu, ingawa umri ndio huo, naheshimu umri, lakini wako tu wakienda nje wanapiga wenzao, wametuletea nishani nyingi kule Afrika Kusini. Kumbuka Masters watakuwa katika michezo ya World Relays kule Bahamas na vile vile michezo ya Olimpiki kama watafuzu. Basi kumbuka Masters pia wako hapo wanajipima nguvu kuweza kukamilisha shindano hili. Unaweza kumwona Emily Kimunto yuko hapo, Charity Mali. Haya, kipindi cha lala salama, kipindi cha lala salama. Huyo mama ambaye amevalia jezi ya blue ni Masters, mpigeni makofi. Masters, watu wana umri mkubwa, miaka 55, miaka 60, lakini wako wanapambana vilivyo. Angalau wamejitokeza ili tuweze kuona hali yao vipi. Kwa hivyo Masters wanaendelea. Pia huyu mama anakuja hapa ni Masters, pigeni makofi. Huyu ni Masters pia. Hawa ni Masters wale umri sasa miaka 35 kwenda juu, na wanafanya vizuri kabisa hawa. Kumbuka kule Afrika Kenya ndio mabingwa wa mashindano ya Masters na wako katika mashindano, wamepigiwa kengele. Wanakuja hapa kumaliza. Naweza kuona huyu mwanadada kutoka NYS pia, Emily Kimunto. Emily Kimunto kutoka NYS. Haya, kule nyuma mambo yanabadilika. Mwanariadha huyo kutoka Magnolia anabadilisha mambo na safari ndio hiyo imekamilika.